Basi kabla ya yote naomba tumshukuru Muumba wetu. Chanzo halisi, chanzo cha mema na mazuri, na kutukuza na kubariki na kuinua kwa jinsi ulivyo mzuri, kwa jinsi ulivyo mwema, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Utukuzwe kwa ajili ya mambo makubwa mazuri ambayo umetutendea. Tunakushukuru kwa kutufikisha salama na kushukuru kwa ajili ya wote tuliowakuta mahali hapa, uhimidiwe usujudiwe kwa ajili ya jamii ambayo nimeikuta hapa na uzao na watengeneza sauti. Ninakutukuza na kubariki na kuinua kwa ajili ya yote uliyoyatenda. Uhimidiwe, hakuna kama wewe. Na kupigia makofi na kushangilia kwa jinsi ulivyotuleta salama kwa damu safi nyeupe. Na hakika mnashukuru sawa sawa kwa ajili ya jamii nzima. Lakini pia nimefurahi kukuta mna furaha, nimekuta mna shangwe na nderemo na vifijo. Kwa ufupi, nimefurahi kuwakuta nyinyi wote bado mnanisubiria. Kwa hiyo kilichonileta ni kufuta uongo na kusimamisha kweli halisi tukiwa kwenye mji wa chanzo halisi. Sasa kabla hatujafuta uongo na kusimamisha kweli, kitabu kinasema katika Zaburi ya 100 mstari wa 4 kwamba tunatakiwa tushukuru kwanza kweli. Yako mambo makubwa ambayo Muumba wetu ameyafanya. Kabla hatujaketi tushukuru kwanza. Jambo la kwanza, tumefika mahali ambapo sasa tumefika kwenye jibu la moyo. Jibu la moyo. Huko tunapotokea jibu lilikuwa linapatikana kwenye roho na nafsi. Sawa? Wengi tulikuwa tunaamkia kwa waganga, tulikuwa tunaamkia kwa waaguzi na wabashiri, lakini sasa hivi hatutaamkia kwa waganga, tutaamkia kanisani. Kwa sababu sasa jibu la moyo tayari. Nataka ushukuru kwamba sasa hivi ukiamkia hapo utakutana na jibu. Utakutana na nini? Na jibu. Naomba ushukuru kwa ajili ya jambo hilo. Shukuru. Chanzo halisi, chanzo cha mema na mazuri. Ninakutukuza mno, ninakubariki na kuinua kwa jinsi ulivyo mzuri. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Utukuzwe, ubarikiwe, uhimidiwe, usujudiwe. Matendo yako ni makuu, baraka zako ni kuu, rehema zako ni kuu. Ninakushukuru kwa ajili ya kibali ambacho umetupa kuwepo mahali hapa. Uhimidiwe, usujudiwe, kwa kuwa sasa jibu ni tayari, tena ni jibu la moyo, jibu la upendo. Uhimidiwe, hakuna kama wewe. Ninakupiga makofi na kukushangilia kwa kuwa sasa moyo una jibu kwa damu safi. Yes. Sema chanzo halisi, chanzo cha mema na mazuri. Tunakushukuru kwa kibali ambacho umetupa kusimama tajirishoni pako mahali hapa asubuhi ya leo, tukiwa na jamii ambayo ni ya mahali hapa Tanga mjini na hapa tulipo. Tunakushukuru kwa ajili ya uzao na watengeneza sauti waliotoka sehemu mbalimbali kuja kushuhudia kweli halisi inavyosimama tukiwa mji wa chanzo halisi. Tunakushukuru kwa kuwa jibu la moyo tayari kwa damu safi na nyeupe na nafsi, mwili na roho pamoja na asili vimefutika. Tumebaki na maisha ya moyo, maisha ya upendo, maisha ya kweli kwa damu safi nyeupe imekuwa. Wakati wa mwana hatukuwa tunafanya kazi na jamii namna hii. Sawa? Farao hakuruhusiwa kufanya kazi na nani? Na Musa. Au niseme Musa hakufanya kazi na Farao. Elia Mtishbi hakuweza kufanya kazi na mfalme Ahabu. Hata Yesu hakufanya kazi na mfalme Herode. Ila sisi tunafanya kazi na viongozi. Kwa hiyo ule mstari ambao Yesu alisema hakuleta amani kati ya mama mkwe na mkamwana, sawa, leo unafutika, kwa sababu Muumba yeye ameleta amani kati yetu. Muumba ameleta amani kati yetu, kati ya ndugu na ndugu, kati ya jirani na jirani.
Kati ya kanisa na jamii. Kwa lazima tushukuru kuona viongozi wa jamii wapo hapa, kwa sababu Muumba ndicho anachotaka. Anataka sote tukae kwa nini? Kwa amani. Maana katika Isaya 2 mstari wa 4 kitabu kinasema hivi kwamba lazima majira ifike ambapo hatutajifunza tena nini? Vita. Hakuna jirani atakayemuinukia jirani mwingine, na silaha zote zitageuka kuwa nini? Majembe ya kwenda kulima. Ndio majira hii. Ndio majira hii. Kwa nataka ushukuru kwamba utawala wa amani sasa tunaushuhudia. Shukuru chanzo halisi, chanzo cha mema na mazuri, na kutukuza mno. Ninakubariki na kuhimidi na kusujudia na kuinua kwa jinsi ulivyo mwema. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Utukuzwe, ubarikiwe, uhimidiwe, kwa kuwa majirani wako hapa, viongozi wa jamii wako hapa, na sasa amani tunaiona kati yetu na majirani, kati yetu na jamii. Ninakutukuza mno na kubariki kwa ajili haya ninayoshuhudia hapa. Uhimidiwe, usujudiwe, hakuna kama wewe. Ninakupigia makofi na kukushangilia kwa ajili ya upendo wako wa ajabu. Kwa damu safi nyeupe ya Yesu. Sema chanzo halisi, chanzo cha mema na mazuri. Tunakushukuru asubuhi ya leo kwa ajili ya kanisa na jamii kufanya kazi pamoja. Tunakushukuru kwa ajili ya utawala wa amani ambao umetamalaki kila mahali. Tunakushangilia kwa ajili ya jambo hilo kwa damu. Jambo la tatu ambalo nataka tushukuru, hii ni majira ya kila mmoja kulipwa. Sawa? Kama unaamkia hapa ndipo unakwenda kazini, lazima ulipwe. Sawa? Yako mambo mazuri ambayo Muumba alikukusudia, sasa utayapokea kuanzia sasa hivi. Kila aliyekusudiwa chochote sasa tumekifikia, upokee sasa. Sawa? Sawa? Ulikusudiwa kujenga nyumba, sasa utaanza kujenga. Na naomba nikuthibitishie, kama nilivyosema lango lile tulipokwenda Horohoro, sijui ni ilikuwa mwezi gani mwaka jana. Sawa. Hakuna aliyezaliwa, hatukuzaliwa ili tufe. Tulizaliwa ili tuishi, tuwe baraka kwa wengine. Sasa upokee maisha hayo leo. Sawa? Unanipata mpaka hapo? Nilivyokuja hapa, kama walikuwa wamekufungia kwenye box mahali umeshatoka. Kama walikuwa wamefunga biashara yako imeshatoka. Kama walikuwa wamefunga familia yako imeshachomoka tayari. Kama walikuwa wamekufunga hata usipate promotion, lazima upokee promotion kidogo hapa. Mnanielewa? Sasa majira imeshafika ya kupokea nini? Promotion. Ya kupokea kile ambacho tumekusudiwa. Jamani, sawa? Heri hata kama walikatakata migomba ikaisha, wakisema wanakukata wewe, hutakatika tena. Kwa hiyo nataka ushukuru kwamba yale maisha uliyokusudiwa tunayapokea leo. Sawa? Kama watoto wako walikuwa wafaulu shuleni, kuanzia leo watafaulu. Hakuna wa kuwafunga tena. Kama ulikuwa unapeleka bidhaa zako sokoni unarudi nazo nyumbani, haitatokea tena hiyo. Na ni pale sawa sawa. Kwa nataka ushukuru kwamba ulikusudiwa mazuri, sasa lazima uyapokee. Sawa? Shukuru. Chanzo halisi, chanzo cha mema na mazuri. Ninamtukuza na kubariki kwa kuwa tumekusudiwa mazuri na sasa tumefika majira ya kuyapokea. Uhimidiwe na msujudiwe, hakuna kama wewe. Tunakutukuza mno, tunakubariki, tunakuinua kwa ajili ya mambo haya makubwa mazuri ambayo unazidi kuyathibitisha katika maisha yetu. Hata wale waliokuwa wamefungiwa kwenye sanda na mocho, wale waliokuwa wamefungiwa kwenye majeneza sasa wanachomoka. Wale ambao biashara zao zilikuwa zimefungwa, maduka yao yalikuwa yamefungwa, wale wote ambao mashamba yao yalikuwa yamefungwa yamefunguliwa leo. Wote ambao kazi zao na safu zao zilikuwa zimefungwa sasa zimefunguliwa. Tunakupigia makofi kukushangilia kwa kutufikisha majira ya ukombozi halisi kwa damu safi.
Sema chanzo halisi, chanzo cha mema na mazuri. Ninakushukuru kwa ajili ya ukombozi halisi ambao tunaupokea katika ibada ya leo. Kila mahali tulipokuwa tumefungwa mikatale, minyororo, kamba na katika, kuanzia sasa tunakushangilia asubuhi ya leo kwa kuwa tumekuwa huru kwa damu safi. Heri, tumepata ukombozi halisi sasa kwa kila kitu kinachoitwa kwa jina letu, kuanzia sisi wenyewe. Hata kama umekuja unaumwa utapona tu katika ibada hii. Sawa? Hata kama umeamka na pasua kichwa, ukiondoka ibada hii utakuwa huko vizuri tayari. Heri. Kwa hiyo tumepokea ukombozi halisi. Kwa nini tumepokea ukombozi halisi? Ni kwa sababu zege lile ambalo walikuwa wamewawekea waliotumwa limeshabomoka. Sawa? Zege ambalo walikuwa wamelifunga kanisa limeshabomoka. Hatujafungwa tena. Shukuru na mimi ili nianze. Sema chanzo halisi, chanzo cha mema na mazuri. Ninakushukuru asubuhi ya leo kwa ajili ya mambo makubwa mazuri ambayo umetuletea. Ninakutukuza kwa kuwa bila wewe tusingeweza kufika mahali hapa. Tunakushukuru kwa ajili ya ukombozi halisi ambao tumeupokea. Umekuja wewe mwenyewe kutufutia uongo uliotangulia ndani yetu na kusimamisha kweli halisi ambayo umekuja nayo wewe mwenyewe. Tunakutukuza na kukushangilia kwa ajili ya upendo wako wa ajabu uliopitiliza kwa damu safi nyeupe imekuwa. Naomba uketi sasa. Heri, kuna mambo manne nataka kuzungumza ambayo yatafuta uongo uliotangulia ndani yetu na kusimamisha kweli katika maisha yetu, nayo kweli itatuweka huru. Kile ambacho tulikuwa hatuna tutapokea. Sawa? Kitabu kinasema hivi, mtoto akiwa bado mtoto, mali zake zinawekwa kwa nani? Kwa wakili. Sasa leo utakuwa huru, na kwa kuwa utakuwa huru baada ya kweli halisi kusimama, basi yale uliyokuwa unastahili kupokea utapewa. Ndiyo maana yake. Vitu vyako havitakuwa tena kwa nani? Kwa wakili asiyeeleweka. Hayo mambo manne yanayotaka kuzungumza ambayo yalisababisha tuamini uongo na kweli ikawa mbali na sisi. Jambo la kwanza ni sauti, na jambo la pili nitazungumzia baraka. Sawa? Kuna anaitwa baraka hapo. Aha. Na jambo la tatu nitazungumzia habari ya uhai na uzima. Sawa? Alafu kuna mahali tutamalizia. Nianze na sauti. Ukisoma kitabu kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo, Muumba alipokuwa anatuma waliotumwa, sawa, hakuna mahali ambapo tunaona amechukua chupa na kuwamiminia kimiminika. Jamani, sawa? Nataka kuzungumzia habari za nini? Za sauti. Eli, nirudie. Ukisoma kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo, hakuna mahali Muumba alituma yeyote akachukua chupa na kufanya na kumiminia mafuta ya kimiminika, bali wote aliwatuma kwa nini? Kwa sauti. Sawa. Alafu uthibitisho upo. Hebu tusomeni Mwanzo 3:7 mpaka 10, wasikie wao wenyewe.
Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa uchi. Wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo. Kisha wakasikia sauti ya chanzo halisi, hapo ameandika Bwana Mungu, akitembea bustanini wakati wa jua kupunga.
Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, chanzo halisi asiwaone.
Heri walisikia nini?
Sauti.
Sauti. Kwa hiyo kila aliyekuwa anakuja kwake yeye mwenyewe kama yeye alikuja kwa nini? Kwa sauti. Kwa hiyo leo naomba wote wasikie, na hii nisingeifundishia Dar es Salaam, ilikuwa lazima nije hapa. Kwa mafuta tunayohitaji kwenye kilimo, kwenye viwanda, kwenye ufugaji, kazini, kwenye safu yoyote, katika kulea familia, ni ya nini? Ni ya sauti. Muumba huja kwa nini? Kwa sauti. Wasomee Matendo 10 anzia na 9 mpaka 15.
Hata siku ya pili walipokuwa wakisafiri na kukaribia mji, Petro alipanda juu darini kwenda kuomba, yapata saa 6 ya mchana. Akaumwa na njaa sana, akataka kula, lakini walipokuwa wakiandaa, roho yake ikazimia. Akaona mbingu zimefunuka na chombo kikishuka kama nguo kubwa inatelemshwa kwa pembe zake nne hata nchi, ambayo ndani yake walikuwamo aina zote za wanyama wenye miguu minne na hao watambaao na ndege wa angani. Kisha sauti ikamjia kusema, ondoka Petro, uchinje ule. Lakini Petro akasema, hasha Bwana, kwa maana sijakula kamwe kitu kilicho kichafu au najisi. Sauti ikamjia mara ya pili ikimwambia, vilivyotakaswa na Muumba usiviite wewe najisi. Jambo hili likatendeka mara ya tatu, kisha kile chombo kikapokea.
Nashukuru. Kwa hiyo hata Petro aliyekuwa ameachiwa kanisa, aliposikia njaa alitakiwa aletewe chakula. Kwa nini? Kwa sauti. Kwa kuwa alimuomba Muumba, na Muumba alikuja kwa nini? Kwa sauti. Sema tu asili yake ilimzuia kupokea nini? Sauti. Akabaki na njaa yake, kwa kuwa tu ameikataa nini? Sauti. Hebu wasomee tena Mathayo 3:15 kwa 17. Nataka tu muelewe. Akija yeye mwenyewe huja kwa nini? Kwa sauti. Wasomee Mathayo 3:15 kwa 17 wasikie.
Mathayo 3:15-17. Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo tupasavyo kuitimiza haki yote. Basi akamkubali. Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama, mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu kisha akishuka kama hua akija juu yake. Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu.
Nini? Sauti. Nini? Sauti. Nataka tusikia. Kila alipokuwa anataka kutoa kitu, kusema kitu, kuelekeza chochote, alikuja kwa nini? Kwa sauti. Kuna kitu natafuta leo ili tufute uongo. Hebu tusomee Kumbukumbu 28:1 wasikie.
Itakuwa utakaposikia sauti ya Muumba wako kwa bidii kutunza kuyafanya maelekezo yake yote anayokuelekeza kila leo, ndipo chanzo halisi Muumba wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ndani ya uumbaji.
Halafu anaendelea kwa kusema utabarikiwa uingiako, utabarikiwa utokako, utabarikiwa mjini Tanga, utabarikiwa tukwenda wapi? Pongwe au wapi?
Muheza.
Ehe. Kwa kuwa tu umeisikia nini? Sauti, ukaitendea kazi. Sasa utakuwa juu tu, wala hutakuwa chini. Utakuwa kichwa, wala hutakuwa mkia. Ndio inavyoendelea pale. Halafu utakopeshwa, Wengine wala wewe hutakopa. Anasema mpaka kapu la kukandia unga litafanyaje? Litabarikiwa, mpaka mifugo yako inayoitwa kwa jina lako, kwa kuwa tu umeisikia nini? Sauti yako. Hebu timiza kwa kusoma Kutoka 19:5, ndio nije sasa kwenye point inayotafuta hapo ya kwanza. Kutoka 19:5.
Kutoka 19:5. Sasa basi, ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli, kushika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana uumbaji wote ni mali yangu.
Yaani kitu peke yake tulichoandikiwa humu kinachoweza kikatufanya kuwa tunu kuliko wengine nini? Ni sauti. Sasa kuna mahali adui aliingia kwa mwandishi akaandika tofauti. Ukisoma Yohana 1, Yohana ngapi? Hebu nisomee pale. Yohana 1:1 mpaka 5.
Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Muumba, naye neno alikuwa Mungu.
Ilitakiwa iandikwe hivi: hapo chanzo, sio mwanzo, ilikuwepo sauti, nayo sauti ilikuwa kwa Muumba. Hakuna kilichofanyika bila hiyo sauti. Jamani, mnanielewa? Heri. Kwa sababu sauti ndio tunaambiwa tukiitii, tukaitendea kazi, tutakuwa nini? Tunu kuliko makabila mengine. Mnanisikia? Kuna upele uelewe kwamba kilicholeta uganga, kikaleta uaguzi, kikaleta ubashiri, kikaleta wapandisha maruhani, ni kukataa nini? Sauti. Tukaigeuza kwa kitu kingine. Leo tukatae uongo. Hilo ni jambo la kwanza ambalo nataka kuzungumzia. Kwa tupokee nini? Sauti. Bila maelekezo ya sauti hatufiki popote. Kwa sababu sauti sio ya mtu, inatoka kwa nani? Kwa chanzo aliyekuwepo kabla ya uharibifu. Vyote vilianzia kwake, vikashikana katika yeye, na vinatakiwa virudi kwake. Na huyo ndiye aliyesema huishi mahali pa juu palipoinuka na ndani ya moyo ulio nyenyekea na kutubu. Kwa hiyo hapo ulipo yuko ndani ya moyo wako. Mpokee akiwa nini? Sauti. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, iliandikwa kwamba baraka ziko wapi? Rohoni. Lakini pia iliandikwa kwamba chemi chemi ya uzima inatokana na nini? Na moyo. Na iliandikwa pia kwamba heri yule mwenye moyo safi, maana atamuona Muumba wake. Hakuna palipoandikwa kwamba mwenye roho nafsi ndiye atamuona Muumba. Iliandikwaje? Hebu tusome Mathayo 5:8 wasikie.
Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Muumba wao.
Hakuna palipoandikwa kwamba heri wenye roho safi au heri wenye nafsi safi au heri wenye mwili mzuri, bali heri wenye moyo safi. Hao ndio wana uwezo wa kumuona. Maana yake ni kwamba kumuona Muumba, maana yake kwamba kile unachohitaji upokee, ndio kumuona. Uwe na amani nyumbani kwako, uwe na amani kazini kwako, uwe na amani kwenye safari. Hiyo ndio kumuona.
Uwe na uzima, hiyo ndio kumuona. Hatukuambiwa heri wenye roho nzuri au heri wenye nafsi nzuri. Maana nafsi kitabu kinasema ni uchafu, na roho nafsi kitabu kinasema ni kuugua tu. Katika Warumi 8:25. Na mwili kitabu kinasema ni uadui na nani? Kwa hiyo leo tukubaliane kwamba ilipoandikwa kwamba barikiwe Mungu aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni. Baraka zikiwa rohoni ili uzipate mpaka utoe kafara. Wewe uko tayari kutoa kafara wewe? Uko tayari kuua mwingine? Sasa baraka zikiwa rohoni, maana yake uwe unayempenda ndio upate. Mimi siko tayari, wewe je? Lakini kitabu kikasema katika Mithali 4:23 kwamba tuchunge sana nini? Moyo kuliko chochote tunacholinda. Maana ndio kunatokea nini? Chemichemi za baraka. Sasa hapo panapotokea chemichemi ndio kuna nini? Baraka. Maana ndio kuna chanzo cha baraka, ndio kuna chanzo cha uhai, ndio kuna chanzo cha uzima, ndio kuna chanzo cha amani, ndio kuna chanzo cha furaha. Kwa tunahitaji moyo. Moyo ni upendo. Moyo ni muumba mwenyewe. Moyo ni kuinuana. Moyo ni kufanya biashara bila kukosana, bila kuibiana, bila kudhulumiana. Jamani, sawa? Mwenye moyo safi maanake apokee rushwa ndio afanye kazi. Hamdhulumu mwingine, yeye afaidi, mwingine alale na njaa. Huyo ndio mwenye moyo safi. Kwa hiyo basi, kumbe limbuko ni nini? Ni moyo, sio roho na nafsi kama ilivyoandikwa. Unanipata? Wewe ni limbuko la nini? Manake wewe huombei mke wako na watoto wako tu, huombei mume wako na watoto wako tu, huombei ndugu zako tu, unainua wote unaowajua na usio wajua, ili mtaa uwe na nini? Na amani. Yaani huyu ambaye ni limbuko la roho na limbuko la nafsi anaombea wa kwake tu hapo nyumbani. Lakini kitabu kinasema kabla ya sala, kabla ya dua, kabla ya shukrani, kabla ya maombi, kabla ya maombezi, tuwaombee wote, na hasa walioko hapa madarakani kama hawa, ili tuwe na amani na nini? Na utulivu. Huo ndio moyo. Huo ndio moyo. Nafsi haiwezi kufanya hivyo, wala roho haifanyi. Kwa hiyo leo tunakanusha baraka ziko rohoni, ziko kwenye moyo, ambapo ndio kuna nini? Chemchemi ya uzima. Unapokea? Hapa nachokwambia, usiende kwa mganga tena, hamna kitu. Usiende kwa mbashiri tena wala mwaguzi, ndio maana yake. Ndio nachoongea hapa kwa lugha nyingine. Ndio maana yake. Kwa sababu kule kuna nafsi na nini? Na roho na mwili na asili. Basi. Mnanipata vizuri? Heri niunganishe na uhai. Katika kitabu cha Mwanzo 2:7, Muumba wakati anapulizia puani uhai, baada ya kudakwa na moyo ulidakwa na nini? Na nafsi. Ikaandikwa mtu akawa nafsi hai. Na ndio maana wakasema kila nafsi lazima ionje nini? Mauti. Kwa sababu ndio maana ya nafsi. Kwa hiyo leo nataka ujue moyo ndio wenye uhai. Upokee kwa furaha kubwa. Maana ndio ulioandikiwa kwamba una chemichemi ya nini? Ya uzima. Mtajuaje kama nina moyo? Kama huwezi ukaombea mtaa mzima pale unapoishi, wewe ni nafsi na roho. Kama unasikia uzito kuwaombea usio Wajua. Ujue wewe ni nini? Ndio. Kama unasikia kuombea tu nyumbani mwako, jirani huwezi kumuinua, kiongozi wako kama huyu huwezi kumuinua, ujue wewe ni nani? Nafsi. Lakini kanisa hili tunasisitiza lazima waombee wote. Hebu tusome Timotheo wa kwanza 2:1 mpaka 4 wasikie.
Basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka, tuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa wote na ustahivu. Hili ni zuri nalo la kubalika mbele za Muumba wetu.
Sawa. Umesikia? Kinachokubalika nini? Kuinua wote, hasa walioko wapi? Madarakani. Hata wakikwambia unajikomba, wewe endelea tu. Hata wakisema unajipendekeza, wewe endelea. Ndicho moyo unachotaka, ili mtaani kwako kusiwepo na madangulo wala vilabu vya pombe, bali kuwepo na nini? Na amani. Mnasemaje? Mnapokea au mnaona nawapa kazi sana? Sababu baba naye ningejua nisingekuja kwenye ibada. Anatupa kazi ya kuombea wengine hata tusiowajua. Ndio mnasema hivyo? Mnapokea kabisa? Kwa hiyo nikirudi nitakuta Tanga imeshamiri namna hii, eh? Si sawa? Niwaambieni kitu. Ukiona mahali popote kuna janga limetokea, ujue kanisa hakuna. Ila mahali ambapo kuna kanisa la kweli, majanga hayatokei. Kwa sababu tulishapewa kazi ya kufanya kwamba kabla ya dua, sala, maombi na maombezi na shukrani, tuombee wote, na hasa walioko wapi? Madarakani. Na ukiona sera mbaya zimetungwa au sheria mbaya zimetungwa, ujue kanisa halipo. Yaani hamjawainua walioko madarakani ili watunge sera kwa hekima ya nani? Ya Muumba. Toka tunataka kufanya. Heri. Mnasemaje? Yaani kosa lililokuwepo la kanisa ni kuachia nafsi, waliovaa tu nafsi, roho, mwili na asili, wakawa ndio wakawa ndio tu wanagawa madawa limbwata. Heri. Tunabadilika. Mbona kama umepoa kidogo? Tunabadilika. Tutaombea wote bila kubagua. Upendo wa namna hiyo ndio nini? Moyo. Upendo wa namna hiyo hauko kwenye nafsi wala hauko kwenye roho, hauko kwenye mwili wala hauko kwenye asili. Uko kwenye level ya nini? Ya moyo. Kwa tunachohitaji leo, tuondoke na moyo huo wa kuombea kila mmoja mtaani bila kujali anaishi kwako au haishi kwako, anakupenda au hakupendi, anakusalimia au hakusalimii. Wewe unachohitaji mtaa uwe na nini? Na amani. Mji uwe na nini? Na amani. Ili na wewe uwe na amani. Mnapokea? Mimi ndivyo ninavyoishi. Hayo maisha yenyewe mnayapenda? Nasema mimi ndivyo ninavyoishi. Hayo maisha mnayapenda? Na sasa kama baba niko hivi, na nyinyi lazima mkubali. Jamani, sawa? Heri. Kwa hiyo uhai na uzima viko kwenye nini? Moyo. Na baraka pia ziko kwenye nini? Moyo. Furaha na amani viko kwenye nini? Moyo. Ushindi na mafanikio yako kwenye nini? Moyo. Ila kwenye roho na nafsi kuna kuugua na nini? Na uchafu na mauti.
Hiyo lazima tukubali. Leo mtaniambia mnachagua roho, nafsi, mwili na asili au mnachagua moyo? Sijasikia kule nyuma. Mnachagua moyo, mnachagua roho, nafsi na asili. Kwa sababu moyo ndio utakao kuwezesha kumwombea kiongozi wako bila kujali nini imani yake au itikadi yake. Maadamu kitabu kinasema yuko madarakani, ufanyeje? Muombee. Basi. Watengeneza sauti mko. Asubuhi mnapoomba mnabagua, mnaombea walioko humo kwenye kuta nne tu au wote kabisa. Nikituma watu wakarekodi huko nje takuta hivyo hivyo. Kwa sababu mafanikio yako hapo. Kubadilisha jamii ikawa ya amani. Formula ni hiyo. Barabara ni hiyo tu. Sawa jamani? Lile swali la Tanga kunani litabadilika. Si sawa? Litabadilika. Kila mmoja atajua Tanga kuna amani, kuna baraka, kuna mafanikio. Wakati tunaingia hapa, nashukuru Mama Alisa amesema jamani, Tanga imebadilika, naona kuna kiwanda, naona kuna shamili. Ameniambia hivyo. Nikasema basi kuna kitu kimefanyika huko. Kwenye level ya nini? Ya moyo. Maana bila moyo badiliko halitokei. Ni vita tu, ni kupigana tu. Huko kote tunakosikia wanapigana, moyo hakuna. Kuna nini? Roho, nafsi, mwili na nini? Na asili, ambavyo vinaleta mauti. Tunataka mauti, tunataka uhai. Tunataka baraka au tunataka laana? Basi baraka ziko kwenye level ya nini? Ya moyo. Uzima uko kwenye level ya nini? Ya moyo. Hebu wasomee Methali 4:23 wasikie.
Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima.
Heri, soma kitabu chote hicho. Hakuna palipoandikwa linda roho yako au linda nafsi yako au linda mwili wako au linda asili yako. Hakuna. Mnanisikia? Hakuna palipoandikwa linda roho yako sana kuliko vyote lindavyo, linda mwili wako kuliko vyote lindavyo, linda asili yako. Hakuna. Bali liandikwaje? Linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana ndiko zinakotoka nini? Chemichemi za uzima, utajiri, baraka, amani, ushindi, mafanikio, uzima, kuishi milele. Mpo? Sasa ili hayo ya chemichemi yote niliyotamka yatokee, kuanzia leo, kama ulikuwa huinui majirani waanze. Kama ulikuwa huinui viongozi wako uanze. Kama ulikuwa huinui ndugu zako uanze. Usiishie tu kwa mke wako na mume wako na watoto wako, hapana. Huo ni mkono wa nini? Wa birika, tena mbaya kuliko. Ni hivi, kuna mtu yuko tayari kukupa milioni 1 ila hayuko tayari kukuambia ubarikiwe. Hayuko tayari. Ila milioni 1 atakupa, lakini hawezi kusema ubarikiwe. Kwa sababu akisema ubarikiwe amekupa zaidi ya milioni 1. Kwa hiyo wewe utakapo wainua majirani zako na ndugu zako na mji na viongozi wako, basi umesababisha amani, furaha, ushindi, mafanikio. Na wewe mwenyewe ukwenda kupeleka bidhaa zako, watazikimbilia. Kwa sababu gani? Si moyo wako unawainua, hata kama hujawahi kuambia, lakini wakikuona wanasikia kubarikiwa tu. Maana unafanyaje? Unawainua. Nimeeleweka? Unaelewa kwa nini muumba huishi umilele?
Unaelewa kanuni? Ni kwa sababu yeye akileta mvua haiambii wewe mvua usinyeshe kwa mchawi, nyesha kwa huyu. Tumewahi kuona mvua inachagua nyumba za hapa Tanga. Ndio maana muumba huishi umilele. Huo ndio moyo. Naeleweka lakini? Au naongea magumu sana? Naeleweka? Kwa kuanzia leo usichague wa kumuinua, ili bidhaa zako zikienda zisidole sokoni. Wazifanyeje? Wazikimbilie, kwa kuwa zinatoka kwenye moyo safi. Unataka watoto wako wasiugue. Unapopika ugali, usipike ugali ukiwa umemshikilia mwingine, ukiwa unamlaani mwingine na kumsengenya mwingine. Maana yake watoto wako utawalisha nini? Masengenyo, sio ugali. Unapokoroga uji, usikoroge ukiwa unamlaani mwingine. Utawalisha watoto wako mwenyewe nini? Laana. Umeelewa maana ya moyo safi ambao tunatakiwa tuwe nao, ambao ni chemchemi ya nini? Ya uzima. Chemchemi ya uzima iko kwenye roho, haiko kwenye nafsi, haiko kwenye asili, haiko kwenye mwili, iko kwenye moyo. Upendo uliopitiliza usio bagua. Ili kanisa huwezi ukaliua kwa kuwa tunaombea wote. Sasa asiwe baba yenu tu, na nyie watoto wake mfanye. Nasema hivi, hiyo kazi asifanye nani? Baba yenu tu, na nyie lazima mfanye. Kama ulikuwa ufanye, naanza leo. Hivi niwaletea ujumbe mgumu. Ni kazi sana kuwa hivyo. Utajiri ndio uko hapo. Utajiri uko hapo. Kuinuliwa kuko hapo. Promotion iko hapo. Nasema hivi, si wamekusahau kazini kwenye promotion? Nenda kaanze leo kumwombea kiongozi wako na wengine wote na walioko pale kwa upendo, hata wakikusukuma. Halafu njoo niambie baada ya miezi mitatu. Njoo niambie baada ya miezi mitatu. Kuna watakao kusema, huyu naye ameanza kujikomba. Kuna watakao kuambia hivyo. Huyu naye ameanza kujipeleka. Kuna watakao kuambia hivyo. Lakini wewe endelea. Hapo baada ya miezi mitatu njoo uniambie. Badiliko litatokea. Promotion utapata, baraka utapata, allowance ambazo zilikuwa upewi utapewa. Hata kama hawatajua kama unawainua, bado watakupenda tofauti na walivyokuwa wanakupenda huko. Heri. Sawa. Kwa hiyo hapa nachosema, nataka tufute uchawi. Hapa nafuta uchawi, nafuta uganga, nafuta ushirikina. Kwa sababu wengi tunaamkia kwa waganga tukifikiri kuna nini? Kuna nguvu. Nguvu haiko huko. Huko ni roho, ni nafsi, ni mwili na nini? Na asili. Lakini amekuja mwenyewe, ametuletea nini? Moyo. Kuwapenda wengine bila kuwabagua. Ndio kuna chemchemi ya nini? Ya uzima. Napokea? Kabisa. Yule uliokuwa unamchukia je? Leo utamsamehe yule. Hapo ndio mahali pa kuanzia. Maana yeyote ambaye hujamsamehe huwezi kumuinua. Si kweli? Nasema hivi, yule uliokuwa unamchukia ambaye ulikuwa unadhani amekuudhi, amekuonea, amekukata mshahara, leo utafanyaje? Utamsamehe kwanza. Ukimsamehe ndio unafanyaje? Unamuinua. Baraka zinatokea, hazitokei? Hata kama shambani mihogo ilikuwa inakauka, haitakauka tena. Hata Kama mchicha ulikuwa unakauka ukauki tena. Kama una mgodi madini ulikuwa upate, sasa utapata. Mmenielewa nilichoongea hapo? Umeelewa mafanikio yaliko? Yako hapo. Hapo tutakumbuka waganga tena hapo? Hatuwezi. Wala wabashiri hatuwezi tena. Na wataanza kukuuliza majirani kwamba mwenzetu, mbona kama badiliko limetokea, mganga umempata wapi? Mwambie hamna waganga tena. Kaja mwenyewe aliyetuumba anaishi ndani ya moyo. Mimi nawainua wengine. Sawa? Hata wale waliokuwa na kuchezea na kuchezea watoto wako haiwezekani tena, kwa sababu watamkuta Muumba mwenyewe yuko pale getini kwako, kwa kuwa unafanya alicho agiza. Hata kienda shuleni mwanao hata guswa na yote. Sawa? Baada ya kuogopa mtoto wa mganga, sasa mtoto wako ndiye ataogopa, kwa kuwa na ulinzi mkali. Lakini imetokana na nini? Wewe kuwainua wengine. Umeeleweka vizuri kabisa kabisa. Yaani hata ukisikia umeme umekatika hapa mjini, usiwe unalaumu TANESCO. Ina maana nyinyi ndio mnakuwa mjafanyaje? Hamjashukuru sawa sawa kuombea hilo shirika. Ukiona shida yoyote kwenye level ya manispaa au jiji au nini, basi ujue nyie ndio mnakuwa hamjafanyaje? Hamjawainua sawa sawa. Maana Efeso 3:10 nasema hivi, ili sasa kwa barabara ya kanisa hekima iliyo ya namna nyingi ya Muumba mwenyewe ijulikane kwa falme na mamlaka zinazoleta majanga. Hekima ya Muumba inajulikana kupitia nyie mnapowainua wengine kwa upendo usiobagua. Heri. Kwa hiyo ule uongo kwamba mchawi yuko juu umefutwa leo. Ule uongo kwamba waganga wako juu umefutwa leo. Kilichoko juu ni nini? Moyo wa upendo kwa wengine bila kubagua. Jamani, mpo? Mkianza biashara hapa mtabaguana tena? Wawili watatu wakikaa pamoja wataenda juu, si ndio? Maana wanainuana, wanainua hata wateja, wanainua mji mzima. Kwa hiyo bidhaa zao wakipeleka sokoni zinanunuliwa. Basi hebu timiza kwa kunisomea Mwanzo 1:1-3. Atimizie hapo.
Hapo mwanzo Muumba aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru.
Nilichokuwa natafuta ndio hicho. Kilichokuwa kimetanda kila mahali nini? Roho, ambayo ndio ilileta nini? Giza. Sasa kitakachotanda kila mahali ni moyo wa upendo. Umesikia? Kilichokuwa kimetanda kila mahali ni nini? Ni roho. Na nafsi ilitokea hapo hapo, na giza ilitokea hapo hapo, na ukiwa na utupu ilitokea hapo hapo. Na ndipo hapo mwenye haki alikuwa hafanikiwi, kwa sababu mwenye haki ni level ya moyo. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi kitakachotanda kila mahali nini? Moyo. Wa nini? Wa upendo. Maana moyo wa upendo ni muumba mwenyewe. Nirudie, moyo wa upendo ni nini? Muumba mwenyewe. Ndio maana yeyote mwenye moyo wa upendo analindwa.
Na kweli ndio hii imesimama leo hapa. Wakati wa miaka 2000 iliyopita Yesu alipoulizwa kweli nini, hakujibu vizuri kwa kuwa alijua majira bado ya kweli. Leo imetimia. Leo imetimia kwamba kinachotanda kila mahali ni nini? Ni moyo, sio roho tena. Kwa sababu ikitanda roho, ukifunga mlango wanaingia chumbani kwako wakati mlango umefungwa. Kwa kuwa roho ndio imefanyaje? Imetanda. Ndio shida ilikuwa hapo. Umesikia nilichosema? Yaani roho ikitanda kila mahali juu ya uso wa nchi, hata ukifunga mlango ndani walikuwa wanafanyaje? Wanaingia. Sasa hawataingia tena. Kwa kuwa kilichotanda ni nini? Ni moyo. Moyo maana yake upendo. Sasa tutasikia amani, maana sote tutapendana, tutasalimiana vizuri, tutainuana, tutaombeana, tutashikana mkono, tutaonyeshana fursa. Huo ndio nini? Moyo kutanda. Ukikuta ng'ombe ya mwenzako imedumbukia shimoni, utafanyaje? Utaitoa, umpigie simu. Heri. Kuna aliyeelewa ujumbe wa leo? Eh? Haya, Profesa, hebu niambie kwa ile falsafa wewe umeondoka na nini leo?
Heri heri. Namshukuru Chanzo Halisi kwa sauti ya leo, kwanza kwa ujio wa baba halisi pamoja na mama halisi na moja halisi na mimi mara mmoja halisi. Kwa kujibu swali ambalo nimepewa kwamba tumeelewa nini, kwa ufupi kabisa ametugawanyia mambo makuu mawili. Kuna upande mmoja ni roho, nafsi, mwili na asili, ambao ndio umedumu mpaka leo hii, ndio tulikuwa tunagaragaria huko, lakini tumekwisha fundishwa sana kwamba maeneo haya yanatuletea mauti, maeneo hayo yanatuletea kuugua, maeneo hayo yanatufanya wale wakuu na falme na mamlaka watumiliki na kututawala. Lakini tumehamishiwa kwenye eneo ambalo tulikuwa tunalipuuza, ni eneo la moyo. Pale kwenye moyo ndio kwenye kila kitu, kwa sababu ndipo panapoambiwa ndio chemchemi ya nini? Ya uzima. Na baba amesema kwa uhalisia kabisa, kwa sababu chanzo halisi ndipo anapoishi, ndio maana tunamuona yeye ni wa nini? Ni wa umilele. Na sisi vile vile tutakuwa wa umilele kama tutakaa hapo.
Sawa.
Lakini kuna kazi kubwa ambayo ameifanya leo hii kwa uumbaji wote, kwa uhalisia wote, ni kusimamisha kweli. Uongo umefanya nini? Umefutwa. Na yule roho aliyekuwa ametanda kote juu ya nchi, aliyokuwa anatusababisha hata chura akae ndani ya tumbo lako, kaondolewa. Na kwa sababu kaondolewa, ndio maana amesema leo nafuta uganga na ushirikina na ufuta. Kwa hiyo tuko salama kabisa, ila tumepewa nafasi sasa, nafasi ya kuamua, ya kuhiari na kutenda na kukaa hapo. Usipokaa hapo sio tatizo la baba tena.
Ni tatizo lako mwenyewe. Lakini nia na madhumuni ya chanzo halisi na pokeo la sauti ambaye ni Baba halisi ni kwamba tukae kwenye moyo, kwa sababu ndicho kilichomtoa mahali pake kuja juu ya nini? Juu ya nchi, ili hao waliokuwa wanatutesa iwe ndio nini mwisho wao.
Yaani nimefurahi, siwezi kuongezea hapo. Hapo siongezei. Kumbe nimeeleweka, nashukuru sana. Tusimame tushukuru. Naomba kila mmoja ashukuru, maana huyu amewakilisha nyie wote na amesimama, na kwa kuwa anazaliwa huku Tanga, basi amewakilisha watu wa Tanga wote huko. Naomba tushukuru sote. Chanzo halisi, chanzo cha mema na mazuri, na kutukuza na kubariki na kuinua kwa jinsi ulivyo mzuri, kwa jinsi ulivyo mwema. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Utukufu ubarikiwe, uhimidiwe, usifiwe, uinuliwe. Matendo yako ya ajabu mno, baraka zako za ajabu. Ninakutukuza, ninakubariki na kuhimidi na kusujudia kwa jinsi ulivyo mzuri, hakuna kama wewe. Ninakutukuza na kupigia makofi na kushangilia, kwa kuwa bila wewe ilikuwa haiwezekani kufika hapo kwa damu zako. Haya, sema chanzo halisi, chanzo cha mema na mazuri. Tunakushukuru kwa ajili ya haya yote ambayo umetufundisha wewe mwenyewe. Tunakushukuru kwa kuwa bila wewe kufika ukaishi nasi ndani ya moyo, tusingeyajua haya, tusingeyaelewa haya. Tunakushukuru kwa kuwa aliyefundisha ni wewe mwenyewe, aliyetuhekimisha ni wewe mwenyewe, aliyefuta uongo ni wewe mwenyewe, aliyesimamisha kweli ni wewe mwenyewe, aliyefuta utando wa roho ni wewe mwenyewe, aliyeinua utando na kuatamiwa na moyo ni wewe. Tunakushukuru kwa ajili ya tamio la moyo ambalo sasa linaonekana kila mahali. Tunakushangilia kwa ajili ya mafanikio yanayoanza kuanzia sasa hivi kwa damu zako. Karibuni, sijui kama walikuwa wameshatoa matunda. Karibuni.
Umenitafuta, umenipata, nimekuwa kao lako, chanzo halisi. Oh, umenipata kwa sauti yako, chanzo cha mema na mazuri. Wewe unaishi ndani ya moyo. Ah, mimi ni kao lako, mimi ni kao lake, kao halisi. Mimi ni kao lako, chanzo cha mema, chanzo halisi. Unanipenda wewe, kao lako ni kao, ni kao.
Heri. Sasa hitimisho la ibada hii ni kwamba kila mahali sasa, kwenye jua, kwenye mwezi, kwenye nyota, kwenye bahari, mito, maziwa, kwenye miti na mimea, wadudu na wanyama, atamio sasa hivi ni moyo, mema na mazuri. Ila pale tuliposoma katika Mwanzo 1:2, roho ilivyokuwa imetanda, maana kila mahali ilikuwa ni magonjwa na nini, madhaifu. Ndio maana umeelewa? Sasa hali hiyo iliyokuwepo tumeifuta kwa ibada hii, kwa sababu ile Mwanzo 1:2 ndio ilikuwa inasababisha tunashindwa kuwasiliana na nani? Na Muumba. Sawa? Yaani unapotaka kushukuru au kuomba, mara umemshikilia mwingine, mara unasikia maumivu, mara unakumbuka ulivyoumizwa, unakumbuka yaani unaanza kulaumu tu na kunungunika. Kwa hiyo hamna tena shukurani, hamna cha dua hapo, hamna cha maombi, hamna cha maombezi. Sawa? Kwa hiyo unabaki unalaumu tu kwamba afadhali usingeuzaliwa. Hiyo imefutika. Ndio maana ya ibada ya leo. Tunda la ibada hii sasa, kila mahali atamio ni nini? Ni moyo, yaani mema na mazuri.
Na ukienda katika Mwanzo 1:31, baada ya kuumba alisema tazama kile kilichoumba ni chema sana. Ndio tulichoondoka nacho leo. Kwa jambo la kwanza hapa, hata kama leo asubuhi nyumbani kwenu mlipigana, samehe. Ili upokee ile tabia la nini? La moyo. Na hali ya magonjwa na madhaifu uliokuja nayo asubuhi ya leo, usirudi nayo nyumbani. Ni swala la kuswitch tu kwenye ule upande mmoja tuliokuwa na kwenda kwenye upande mwingine. Basi. Sasa yeye amekuja na msamaha bure, upokee tu. Ukisha upokea huo wa kwako, na wewe wengine nao pia wasamehe bure, ambao ulikuwa unaamini wamefanyaje, wamekuudhi. Halafu utakuwa na moyo safi, na umeshaandikwa mwenye moyo safi anamuona nani? Muumba mwenyewe. Yaani lazima upokee vitu vizuri. Ndio maana simple. Yaani mahesabu yenyewe sio makubwa. Kwanza ukubali kusamehewa bure wewe mwenyewe. Ukishakubali kusamehewa bure, na wewe pia ambao unaamini walikuwa wamekuudhi, ufanye uwasamehe bure. Kisha moyo wako uwe safi. Moyo ukisha kuwa safi, mahitaji yako unapokea. Ndio maana ya kumuona nani? Ndio. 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 Mimi naenda Mwanza, lakini kwa lazima nipite. Umeona huo mzunguko? Ni mzunguko, lakini kwa lazima nipite hapa. Nisimamishe hii ibada. Ndio maana nimnyanyua profesa ili nijue umepokea nini. Sasa nimefurahi kweli kweli. Kwa sababu lengo limetimia. Lengo wote tutoke huko tulikokandamizwa wote, majira zote tangu tunazaliwa. Yaani nikikuta ufanikiwi ni wewe umekataa kusamehewa bure na kusamehe wengine, yaani wewe mwenyewe. Na huna sababu ya kukataa hiyo, kwa sababu kila mmoja anapenda mambo mazuri. Haya, shukuru sasa tusimamishe ile kweli halisi. Chanzo halisi, chanzo cha mema na mazuri, na kutukuza na kubariki na kuinua. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Na kutukuza na kubariki na kuinua. Matendo yako ni makuu, baraka zako ni kuu, rehema zako ni kuu. Ninakushukuru kwa kuwa ni wewe umetuleta hapa Tanga kwa utukufu wako wewe mwenyewe. Utukufu ubarikiwe kwenye ibada hii ambayo inasimamisha kweli. Ninakubariki na kutukuza na kuhimiza kusudia, maana umetenda mambo ambayo hajawahi kutokea. Na kupigia makofi na kushangilia kwa kweli wewe umeyatenda haya kwa damu za Yesu Kristo. Sasa kuna mmoja anajiuliza, hivi kweli hapa inaingilia wapi? Inaingilia hapa kwamba muumba mwenyewe ni nini? Ni moyo, ni mema na mazuri. Ila wakati anaumba kusudi halikutimia, kilichotanda ilikuwa nini? Roho. Sasa leo kweli nasimama kwa kuwa kilichotanda kila mahali ni nini? Moyo. Ndio kweli hiyo sasa. Umeelewa mahali kweli halisi na kuingilia? Ili tuweze kuwasiliana naye bila nini? Kizuizi. Hapo ndipo kweli iliposimama. Sasa ndio maana kitabu kinasema msiuze kweli. Leo umeinunua kweli kwa kuja hapa. Usifanye, usiiuze. Na kweli inakuweka huru. Kwa hiyo mikatale, kamba, minyororo leo imefanya imekatika. Kila mahali walipokuwa na kuzuia usipate kilichokusudiwa kwako, hawawezi kukuzuia tena. Kuna mahali kuna wasiwasi kwamba sijui nani ananifahamu ofisi, wewe nenda tu sasa. Utapokea unachohitaji pale, wala usiogope. Tena watakupokea hata kama waliwahi kukufukuza. Kwa sababu kilichotaka kila mahali sasa nini? Moyo, mambo mazuri tu, mema tu. Umeelewa? Tusimamishe sasa ya kweli halisi.
Sema chanzo halisi, chanzo cha mema na mazuri. Asubuhi ya leo ninakushukuru kwa ajili ya upendo wako wa ajabu ambao umeendesha ibada hii. Tunainua toba ya hiari ya Mungu, toba utakaso, toba ya haki kwa ajili ya majira ambayo tulikandamizwa na roho na nafsi na mwili na asili, tulikandamizwa na mauti na mambo mabaya, tulikandamizwa na vita na faraka, tulikandamizwa na magonjwa na madhaifu. Tunakushukuru kwa kuwa leo umefuta kabisa eneo hilo, uwanja huo umefutika, haupo tena katika maisha yetu, na uongo huo ambao ulikuwa unasema baraka ziko hapo umeufuta wewe mwenyewe. Tunainua toba ya hiari ya Mungu, toba utakaso kwa ajili ya wale ambao walitufundisha namna hiyo, tumewasamehe bure kwa damu safi na nyeupe. Leo rasmi mbele ya jua, mwezi, nyota, bahari, mito, maziwa, mbele ya uhalisia na uumbaji wote, mbele ya wadudu na wanyama, ndege, miti na mimea, mbele ya Ulaya, Amerika, Asia, Australia, New Zealand, Afrika. Leo rasmi atamio ni moyo kila mahali, kweli halisi imesimama, lile kusudi lako limesimama la tangu chanzo. Tunakutukuza kwa kuwa kuanzia sasa uongo hautakuwepo tena. Kuanzia leo tunakutukuza kwa kuwa ni wewe umetamalaki kila mahali kwa damu za nyeupe. Imekuwa uongo umefutika, kweli halisi imesimama kuanzia sasa hivi. Hatuangamii tena, hatutaamkia kwa waganga tena wala wabashiri. Tutaamkia utajirishoni na lazima tupokee vitu hizo.
Hakuna mwingine zaidi yako, maana umenipenda wewe, umenifundisha wewe, chanzo cha mema na mazuri. Mimi ni sifa kwako, na kusifu na kuabudu wewe, na kusifu wewe. Sifa ni kwako wewe, sifa zote ninakupa wewe tu, sifa zote, sifa zote ni kwako, chanzo halisi, chanzo cha mema kupa wewe, sifa ni kwako, chanzo cha mema, maana kuna mwingine wa kupewa sifa zaidi yako wewe, wewe, chanzo cha mema na mazuri, oh, oh, umenipenda wewe.
Sijawahi kufanya hivi kwa ibada nzima. Kuna kitu kimetokea leo kizuri, kitu kizuri mno kimetokea, ibada kubwa mno. Kwa hiyo nimefurahi mno, naomba nisikie sauti ambayo ya kiongozi mmoja kati ya hawa waliokuja.
Asante, nashukuru sana kwa kutukaribisha viongozi wa serikali pamoja na chama.
Imekuwa
Serikali inawatambua, chama kinawatambua, mko mahali salama. Kwa hiyo mzidi kutuombea baba, ili tufanye kazi vizuri.
nashukuru sana, ndio kazi yetu hiyo.
Tunashukuru mno kwa maombi yenu. Mtuombee viongozi wote wa serikali pamoja na rais wetu Mama Samia, mzidi kumwombea ili afanye kazi vizuri, ili na nyinyi mfanye kazi ya kanisa kwa uhuru.
Sawa kabisa.
Asanteni sana wakina mama, chungeni kundi la Muumba wetu. Msiogope wakina baba, msiogope. Tunaamini kwamba viongozi wakuu wapo wanatuombea. Asanteni sana.
Imekuwa sasa. Basi nimefurahi mno.
Kama mimi nilivyowaambia, naelekea kituo kingine. Ni furaha yangu ni kuwaona. Nimefurahi kwa kweli, ndio maana nimewapatia soda mwenyewe. Nimepatwa na furaha kubwa mno.